Giving me solutions zenye nilirudi nikawaza, you mean all this time ningeuliza tu mapema, ningekuwa nishapokea solution way back before.
Amen.
And as we were speaking, I remembered something that he taught us. One time he taught us about Samuel. Akatuambia Samuel ndiye alikuwa anabeba the horn of oil. Yeye ndio alikuwa ana anoint watu. Watu wanakuwa kings. But Samuel hangejianoint. Hangejianoint akuwe mfalme. But kazi yake ilikuwa anaenda, anamwagilia, anainua king. Anaenda kwingine, anamwagilia, anainua king. That was his assignment. And our dad here carries solutions. Let me tell you the truth. Some of those issues you are going through, ambazo unashanga shanga hivi ni aje nitapenya. This man of God has solutions. God is using him to bring solutions. And as we were having that conversation, I felt the need ya kuwa urge. Because most of us, ipo tu issues tunapitia, but we don't have the strength ya kushare na the man of God. But trust me, God uses this man of God. Could be our dad, could be me, could be Pastor Jane, could be Pastor Esther, could be Pastor May who is here.
Amen. Amen.
God can use any of us. What I encourage you this day, please learn to share your challenges with men of God. You will be so surprised that which you are going through, God can use just one of us to deliver a solution.
Amen.
So this man of God, I really honor him. He brought a solution and I'm really enjoying because soon I know it's going to work. I know it's going to work.
Amen.
He's the prophet of this house.
Amen.
He's the angel of this house. And I want you to join me as we welcome him. Sir, we love you so much. Thank you, sir.
Hallelujah. 2025,
Year of divine
2025,
My year of obtaining divine help.
my year of obtaining divine help.
2025.
Give the Lord a mighty hand of praise.
Hallelujah.
Wa kuabudiwa,
Wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu
na utukufu, ni wewe Mungu. Oh, Mungu mwenye nguvu,
mwenye nguvu,
wastahili heshima zote. Oh, nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
oh, One more time. Oh, wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
oh, Oh, wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu.
Oh, Mungu mwenye nguvu,
Mwenye nguvu,
oh,
wastahili heshima zote.
Oh, nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
Hakuna mwingine Mungu. Ulisema wewe jina lako ndiko liliko Mungu. Sema unafanya mambo,
unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu.
Ukisema ndio,
Ukisema ndio, awezaye kupinga?
Oh, nani Hakuna. Oh, wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
wa kuabudiwa, wa Mungu. Oh, wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe.
pewa sifa Oh, Mungu mwenye nguvu, oh,
Mwenye nguvu, wastahili heshima
Oh, nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Hakuna mwingine Oh, Bwana, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Oh, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Sema wewe, wewe ni Mungu wetu,
Ni Mungu unayeweza.
ni Mungu One more time, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu,
Wewe ni Mungu unayeweza.
Unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Father, we thank you this moment.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo.
We give you praise. We give you praise.
Tunakupa sifa, tunakupa sifa.
You are worthy of glory and all honor.
Unastahili heshima na nguvu zote.
There is no one like you.
Hakuna Mungu aliye kama wewe.
We gather to honor you, Father.
Tumekusanyika kukuheshimu Baba.
Have your way.
Pata njia yako.
In Jesus' name we have worshiped.
Katika jina la Yesu tumeabudu.
Amen. Give the Lord a mighty hand of praise this morning.
Amen. Hallelujah. Amen.
Thank you, praise team.
Asante.
You really look wonderful.
Asante, mnapendeza sana.
Amen.
Amen.
And please be seated, everybody, in the presence of God.
Tafadhali tupate kuketi katika uwepo wa Bwana.
Amen.
Amen.
I don't know whether the chairman forgot to announce that this Saturday we have a fundraiser. Yeah, this Saturday from 10.
Jumamosi hii kuanzia saa 4
We're going to just gather together and just thank God for the amazing help that He has given us this year,
tutakusanyika pamoja kumshukuru Mungu kwa sababu ya uwezo wa kiungu wa ajabu aliotupa huu mwaka,
especially in the land buying project.
sana sana katika ule mradi wetu wa kununua ardhi.
We started in February,
Tulianza mwezi wa pili,
and the last I checked, I think we had already given around over 600,000.
na nilipotazama mwisho niliona kama tumetoa karibu 600,000.
So I'm believing that this Saturday, those who have not cleared, they will do something about clearing that.
Naamini ya kwamba ambao hawajaweza kumaliza nadhiri zao wataweza kumaliza hii Jumamosi.
So I want to encourage every one of us not to miss.
Nataka kutia moyo kila mmoja wetu asikose.
I believe there is going to be a meal.
Naamini ya kwamba kutakuwa na mankuli.
So it will be like a fellowship
Kwa hivyo itakuwa kama ushirika
to just thank God as we continue believing for the very successful end of that project.
kumshukuru Mungu tunapoendelea kuamini ya kwamba ule mradi utakamilika maridadi.
So please don't use any reason to absent yourself.
Tafadhali usiwe na sababu ya kukosa kuwa pale.
All right?
Please don't miss.
Tafadhali usikose kuja.
I may choose to be an usher on Saturday to make sure I notice who has come, who did not come.
Hiyo Jumamosi Apostle amesema atachagua awe shemazi, aone nani amekuja na nani hajakuja.
So please bring me your friend.
Tafadhali ulete rafiki yako.
You have an invited guest who wants to stand with us, bring them over.
Kuwa na mgeni wa heshima ambaye anataka kusimama nasi, mje naye.
And we are going to give God a mighty, mighty thanksgiving.
Na tutampa Mungu shukrani, shukrani ya ajabu.
Amen.
Amen.
So I want to one more time welcome every one of us to this morning service.
Kwa mara nyingine moja nataka kuwashukuru na kuwakaribisha kwa ibada hii ya asubuhi.
I am so happy about this month.
Nina furaha sana kuhusu huu mwezi.
As Pastor Ken said, it will help you if you can go back to the Capturing the Month service of this month.
Kama vile Pastor Ken alivyosema, itakusaidia ukiweza kudurusu na kurejelea ile ibada ambayo tuliweza kuudaka ama kushika huu mwezi.
It is going to be very helpful.
Itakusaidia sana.
So this is our month of enforcing triumphs.
Huu ni mwezi wetu wa kuweza
Kulazimisha.
kulazimisha ushindi. Aha.
Yeah, we're going to enforce or insist, kusisitiza.
Tutasisitiza ushindi.
Yeah, that's better.
Aha.
So it will be our month of enforcing triumphs.
Utakuwa mwezi wetu wa kusisitiza ushindi.
Most of us, we know that by default, we are ordained to be more than conquerors.
Wengi wetu tunajua ya kwamba vile tulivyoumbwa sisi tumeumbwa tuwe zaidi ya washindi.
But most of us are more than conquered.
Lakini wengi wetu ni zaidi, wameshindwa zaidi.
So this is the month we want to enforce
Huu ni mwezi ambao tunataka
our triumph.
kusisitiza ushindi wetu.
Today I'll be laying the foundation,
Kama leo nitakuwa naweka msingi
and I want you to follow me very, very intentionally.
na nataka unifuate kwa umakini sana.
In December 2012,
Mwezi wa Disemba mwaka wa 2012,
Abel Mutai,
Abel Mutai
he participated in marathon in Spain,
ambaye alishiriki mbio za marathon pale Spain
and he led most of that.
na akaongoza hizo mbio,
But when he was just about to finish,
lakini alipokaribia ulingo amalize,
he thought he had reached the finish line.
alidhani ya kwamba amefika kikomo pale kwenye ulingo wa kumaliza.
So he stopped running and stopped his stopwatch,
Akaacha kukimbia na pia akabonyeza saa yake isiendelee tena, akidhani amemaliza ile mbio.
thinking he has finished the race. The number two in that race
Yule ambaye alikuwa wa pili katika hiyo mbio
was a Spanish called Ivan.
alikuwa Mspanyora aliyeitwa Ivan.
He saw Abel Mutai stopping,
Aliona Abel Mutai amesimama
and he started shouting at him,
na akaanza kumpazia sauti, akamwambia endelea, endelea, songa mbele, haujafika kikomo.
"Come on, keep on going. That is not the finish line." But he was telling him in Spanish.
Lakini alikuwa anamwambia kwa Kispanyora, Kihispania.
So he wasn't understanding.
Kwa hivyo hakuwa anaelewa.
So he was wondering, what is happening?
Alikuwa anamuuliza ni nini kinaendelea.
So when Ivan reached where Abel Mutai was,
Wakati Ivan alipofika pahali Abel Mutai alipokuwa, akamsukuma mbele
he pushed him so that he can still be number one.
ili awe bado ni yeye aliongoza.
And that is how Abel Mutai won.
Na hivyo ndivyo Abel Mutai alishinda.
Some of us, we have finished at the wrong place.
Wengi wetu tumemalizia pahali ambapo hapafai kumalizia.
This month, by the grace of God, I'll be pushing you.
Huu mwezi, kwa neema ya Mungu, nitakuwa na kusukuma,
I'll be pushing you.
nitakuwa na kusukuma,
Because that gold is yours.
kwa sababu hiyo medali ya dhahabu ni yako.
So the journalist asked Ivan,
Kwa hivyo yule ambaye ni mwanahabari akamuuliza Ivan, kwa nini ulifanya hivyo?
why did you do that? You could have overtaken
Ungempita umpite na uchukue nishani ya dhahabu.
and taken the gold. He said, this man
Akasema Huyu mume huyu, vile alivyokuwa anakimbia, vile alikuwa ameniacha, alistahili kupata hiyo dhahabu.
the way he was running, the way he had left me, he deserved the gold. And I know somebody is listening to me.
Na ninajua kuna mtu ananisikiza.
The way you have been paying the price,
Vile umekuwa ukilipa gharama,
the way you've been waiting on God,
vile umekuwa ukimngojea Mungu,
the way your faith has been taken through a lot of challenges,
vile imani yako imepitia changamoto, unahitaji kikomo,
you deserve a break. You deserve a relief.
unahitaji kuachilia.
I pray for you this month
Ninakuombea huu mwezi ya kwamba utafurahia lile pumziko,
that you will enjoy that relief, that you will enjoy that final push
yaani ule msukumo wa mwisho
that will make you enjoy the price that you've been paying.
ambao utapata ile zawadi ambayo umekuwa ukigharamia.
May the Lord grant you in Jesus' name.
Wacha Mungu akupe katika jina la Yesu.
So our key verses will be 2 Corinthians chapter 2 verse 14.
Andiko letu kuu litakuwa Wakorintho wa pili 14.
I love this verse so much.
Napenda hili andiko sana.
2 Corinthians chapter 2 verses 14.
Wakorintho wa pili 2:14.
Now thanks be unto God,
Ila Mungu ashukuriwe
which always causes us to triumph in Christ,
anayetufanya tushangilie ushindi daima katika Kristo
and maketh manifest the savor of his knowledge by us in every place.
na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu.
I'd like to draw your attention to that word, which always causes us to triumph.
Ningependa ulenge pale ambapo panasema ambaye anatufanya tushangilie ushindi daima.
That word always has two meanings.
Hilo neno daima
Has two meanings.
liko na maana mbili.
Number one is every time.
Maana ya kwanza ni kila wakati.
Number two is in all ways.
La pili ni katika njia zote.
In other words, this month,
Yaani kwa maneno mengine, huu mwezi
it is possible for you to subscribe to continuous triumph.
inawezekana wewe kila wakati unaingia katika ushindi, unatembea katika ushindi.
And it is also possible for you to access that triumph in so many ways.
Na inawezekana wewe kuweza kupata huo ushindi katika njia nyingi.
Like God is going to give you formulas this month.
Kama Mungu atakupatia mbinu huu mwezi,
God will give you methods.
Mungu atakupatia mikakati,
He will show you very, very instrumental strategies
atakuonyesha njia na mbinu tofauti tofauti,
how to turn things around.
vile ambavyo utageuza mambo yawe.
Are you ready for that?
Je, uko tayari?
Are you ready for that?
Je, uko tayari?
Look at Psalms 41 verse 11.
Angalia Zaburi 41:11.
Psalms 41 verse 11.
Zaburi 41:11.
Another very powerful verse I would like to remember for you to remember this month.
Andiko lingine ambalo nataka ulikumbuke huu mwezi.
By this I know that thou favorest me,
Kwa neno hili nimejua ya kuwa wapendezwa nami,
because mine enemy does not triumph over me.
kwa kuwa adui yangu hajivunii kunishinda.
None of your enemies will triumph over you.
Hakuna adui yako yeyote ambaye atakushinda.
Known and unknown enemies, none of them will triumph over you.
Maadui wajulikanao, wasiojulikana, hakuna atakayekushinda.
It may be appearing as if they have been triumphing,
Inaweza kuonekana ya kwamba kana kwamba wamekuwa wakishinda,
but I programmed this month
lakini na uweka mkakati huu mwezi
for everyone connected to this altar.
kwa yeyote ambaye ameshikamanishwa na haya madhabahu, wewe yako ni ushindi, kushinda katika jina la Yesu.
Yours is triumph in the name of Jesus. I'd like to show us several factors that will generate our triumph this month.
Nataka kukuonyesha njia fulani ambazo zitasisitiza ushindi.
Number one,
Ya kwanza,
these are things you must remember if you're interested in triumph.
haya ni mambo ambayo lazima ukumbuke kama unataka kushinda.
So number one is that trials are the raw materials that procure triumphs.
La kwanza, ya kwamba majaribu ni rasilimali ambazo zinaleta ushindi.
Tests Always precede testimonies.
Mitihani inakuja kabla ya ushuhuda.
Battles come before victory.
Vita vinakuja kabla ya ushindi.
A seed precedes the harvest.
Mbegu inakuja kabla ya mazao.
Obstacles appear before miracles.
Vikwazo vinakuja kabla ya miujiza.
So trials come before triumphs.
Kwa hivyo majaribu yanakuja kabla ya ushindi.
So whatever trial you could be going through right now,
Majaribu yoyote ambayo unapitia wakati huu, inaweza kuwa ugonjwa, inaweza kuwa kusalitiwa, inaweza kuwa kukwama,
it could be sickness. It could be betrayal. It could be stagnation. It could be an unusual loneliness.
inaweza kuwa pengine upweke usio wa kawaida,
Maybe you have been rejected by people you valued.
pengine umekataliwa na watu ambao umewadhamini,
Maybe you have been struggling a lot in your life.
pengine umekuwa uking'ang'ana sana katika maisha yako,
Maybe you've been losing breakthrough just about when you are just about to break through.
pengine umekuwa ukikosa upenyo wakati tu umeukaribia,
Maybe you have attempted so many times without progress.
pengine umejaribu mara nyingi pasipo kuendelea.
All these trials
Haya mambo yote
is a divine signal
ni ishara inayoonyesha
that the next will be triumph.
ya kwamba kijacho ni ushindi.
So please do not be discouraged now.
Kwa hivyo tafadhali naomba usikufe moyo sasa.
This is not your time to give up.
Huu sio wakati wako wa kukata tamaa.
This is not the time to think God does not care about you.
Huu sio wakati wa kufikia kwamba Mungu hakujali.
It is not the time to convince yourself that your prayers are not being heard.
Sio wakati wa kujiambia kwamba maombi yangu hayasikiwi.
Some of you have been too harsh on yourself.
Wengine wenu mmekuwa wakali sana kwenyu nyinyi wenyewe.
Some of you, you hate yourself.
Wengine mnajidharau sana.
Some of you have even started neglecting yourself.
Wengine wenu hata mmejiachilia.
You don't care whether you have eaten good or not.
Hauangalii kama umekula vizuri ama la.
You don't care whether you have worn good or not.
Haujali vile ulivyovaa vizuri ama vibaya.
You don't care whether there is anybody who is calling you or not.
Haujali kama kuna mtu anakupigia simu ama la.
You think you deserve all that you're going through.
Unadhani ya kwamba yote unayopitia unayastahili.
I have a word for you.
Niko na neno kwako.
Don't let that trial destroy you.
Usiache hilo jaribu likumalize.
Don't let that trial destroy you.
Usiache hilo jaribu likumalize.
Use it to deploy you.
Uitumie ili wewe uweze kusimama.
Let that trial deploy you to a higher level.
Wacha hilo jaribu likuinue, likulenge pahali pa juu.
Are you listening to me, church?
Je, unanisikiza kanisa?
You know, I don't know whether you have heard about an island nation called New Zealand.
Sijui kama umesikia juu ya nchi ambayo inaitwa New Zealand.
75% of the birds in New Zealand,
75% ya wale ndege pale New Zealand
they don't fly.
hawapai.
They have birds. One of them is called kiwi.
Wako na ndege moja ambaye anaitwa kiwi.
If you have used the kiwi, you can see the picture of a kiwi right there.
Kama umetumia ile rangi ya kiwi, unaona picha ya yule kiwi pale.
It is one of the native birds in New Zealand.
Ni ndege mmoja ambaye anapatikana pale New Zealand.
And so many other birds there, they don't fly.
Yaani wale ndege hawapai kwa sababu mbili.
For two reasons. Number one, there is plenty of food on the ground.
Ya kwanza, kuna chakula kingi sana pale kwenye ardhi.
So they have no reason to be on trees.
Kwa hivyo hawaoni sababu ya kupaa kwenda mitini.
Number two reason, there are no predators.
Ya pili sababu, hao sio ndege ambao hutafuta chakula.
Hawana wanaowawinda.
Hawana wanaowawinda.
So they have no reason to hide.
Kwa hivyo hao hawaogopi, hawajifichi.
Over time, they lost their ability to fly.
Kwa wakati walipoteza uwezo wao wa kuweza kupaa.
So they don't fly.
Kwa hivyo hawapai.
You can choose a situation
Unaweza kuchagua Jambo ama hali,
and then it destroys your abilities.
alafu inakuharibia uwezo wako.
It can convince you that you are incapable of excelling.
Inakuambia ya kwamba hauwezi kupaa ama kuweza kutoboa.
Somebody who has tried business several times
Mtu ambaye amejaribu biashara mara nyingi
can easily conclude they don't have it in them.
anaweza kutamatisha ya kwamba mimi sina biashara ndani yangu,
And then they end up just living a very difficult life.
alafu tu wanaendelea wanaishi maisha magumu sana.
Your situation
Hali yako
that is temporary,
ambayo siyo ya kudumu, usifanye hali ya kudumu, usifanye ya kudumu.
don't make it permanent. Don't make it permanent. The path of the just
Ile njia ya mwenye haki ni kama mwanga ung'aao, inang'aa zaidi na zaidi,
is as a shining light. It shines more and more. And I see something new coming upon your life.
na ninaona kitu kipya kikija juu ya maisha yako.
I see God sending help to you.
Naona Mungu akikutumia usaidizi.
It is true you have been going through difficult things.
Ni ukweli umekuwa ukipitia mambo magumu, lakini huu mwezi, hiyo jaribu halitakuharibu wewe, halitakuharibu wewe.
But this month, that trial, it will not destroy you. It will not destroy you. It is true you've been misusing money.
Ni ukweli umekuwa ukitumia pesa vibaya.
It is true you have fallen in filthy habits
Ni ukweli umeingia katika tabia mbovu
that you even hate yourself for.
ambayo zinafanya ujidharau mwenyewe.
But today I am sent of God
Lakini leo nimetumwa na Mungu nikwambie,
to tell you, you are still a candidate for triumph.
wewe bado unatahiniwa uweze kushinda.
May you receive the grace to overcome that situation.
Hebu pokea neema ya kushinda ile hali
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Refuse to be comfortable.
Kataa kustareheka.
The birds in New Zealand, they are comfortable and up to today.
Wale ndege pale New Zealand wamestareheka mpaka leo, kwa hivyo hao hawapai.
So they are not flying. But I'm very sure
Lakini na niko na uhakika
if predators were to be put on that island,
kama wale wa wawindao wakiwatafuta wataanza kukimbia na kukimbia,
they will start running and running. They will start looking for places to hide.
wataanza kutafuta pahali pa kujificha,
And perhaps their wings would begin to leave them.
na pengine mabawa yao yataanza kuwainua waweze kupaa.
May something begin to stir in your spirit.
Wacha kitu kianze kukorogeka ndani yako.
Whatever has been destroyed by your situation,
Chochote ambacho kimeharibiwa na hali yako,
I command supernatural resurrection
naamuru ufufuo wa kiungu wa nguvu zako, wa uwezo wako katika jina la Yesu.
of your strength, of your ability, in the mighty name of Jesus. I want you to know, according to Psalms 18 verse 29,
Nataka ujue kulingana na Zaburi 18:29 unaweza kutoboa,
you can make it. For by thee I have run through a troop,
maana kwa msaada wako nafuatia jeshi,
and by my God have I leapt over a wall.
kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta.
When you don't have strength in you
Wakati hauna nguvu ndani yako kuweza kukumbana na hali yako, Mungu atakupa hiyo nguvu.
to deal with your situation, God can give you that strength. Don't give up on God.
Usikatie Mungu tamaa, usifanye ukiwa peke yako.
Don't do it alone. Allow God to help you.
Ruhusu Mungu akusaidie.
Allow God to be your source of help.
Ruhusu Mungu awe chanzo chako cha usaidizi katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. So number one thing, trials precede triumphs.
Jambo la kwanza, majaribu huja kabla ya ushindi,
And I see you triumphing.
na ninaona ukishinda.
If you're getting blessed, give Jesus a hand of praise.
Kama unabarikiwa, mpe Yesu shangwe.
Is that for Jesus?
Hiyo ni ya Yesu.
Number two, you want to enforce your triumph this month?
La pili, unataka kusisitiza ushindi wako huu mwezi?
Be intentional about locating the way out of your crisis.
Basi lenga sana uweze kutokana na hiyo hali ya shida.
Maanisha. Be intentional about locating the way out of your crisis.
Maanisha kupata njia ya kutoka katika hiyo hali ya shida.
Exactly. You must be intentional.
Lazima umaanishe,
You must see solution.
lazima uone suluhisho.
I know most of you have been seeing problems from every corner.
Najua wengi wenu tumekuwa tukiona shida katika kila pembe.
Please edit what you are seeing.
Tafadhali kosoa
Begin to see solution.
Anza kuona suluhisho.
I pray for you this moment.
Ninakuombea wakati huu,
May your eyes begin to notice solutions
wacha macho yako yaanze kuona suluhisho ambazo haukuwa unaziona mbeleni.
that you are not seeing before. May the Lord give you an inner knowing of your way out.
Wacha Mungu akupatie kujua kwa ndani kwa njia utakayotoka.
Hear this from me.
Hebu sikia haya kutoka kwangu.
There is always a way out of crisis.
Kuna njia ambayo inakutoa katika shida fulani.
There is always a way out.
Kuna njia.
So don't say there is no way.
Usiseme ya kwamba hakuna njia.
Look harder.
Angalia, tazama kwa umakini.
Think more constructively.
Fikiria zaidi.
There is a way out.
Kuna njia itakayokutoa.
You all know the story of the prodigal son.
Unajua hadithi ya yule mwana mpotevu.
He had been lifted up so well.
Alikuwa ameinuliwa vizuri sana.
He had been raised well.
Alikuwa amelelewa vizuri.
But he made some crazy decisions
Lakini akafanya maamuzi ambayo yalikuwa ya kichaa, ambayo yalimfanya aanguke chini.
that made him to nosedive. And he went so low
Na akaenda chini sana
as to be eating food for pigs.
mpaka akafikia kula chakula cha nguruwe.
And he thought that that life was very difficult.
Na akaona haya maisha ni magumu sana.
So he decided something must be done.
Akaamua kitu lazima kifanywe.
God's word says he sat down
Neno la Mungu linasema alikaa chini na akaanza kuwaza, nilijipata aje hapa?
and he started to reason. How did I get to this? How did I become like this?
Je, mimi nilifanyikaje hivi?
How did I become this bitter?
Je, mimi nimekuwa mtu wa mwenye uchungu hivi aje?
How did I become such a loser?
Je, mimi nimeshindwa hivi aje?
And he realized his mistake.
Na akatambua makosa yake.
Not only did he realize his mistakes, he also located his way out.
Sio kutambua, alitambua makosa yake. Pia aliweza kupata njia yake ya kutoka kwa hilo jambo.
He said, I'll go back to where I made the mess.
Akasema, nitarudi pahali ambapo nilifanya yale makosa.
I will go back to my father.
Nitarudi kwa baba yangu.
I'll be ready for any punishment.
Nitakuwa tayari kwa adhabu lolote.
I'm ready for any correction.
Niko tayari kukosolewa vyovyote.
But I refuse to remain here.
Lakini nimekataa kubaki hapa.
You and I know he reasoned his way out of that weird season.
Mimi na wewe tunajua aliweza kufikiria na akajitoa katika huo msimu mbaya.
When you become intentional,
Wakati unapolenga na umaanishe,
God lifts you up.
Mungu anakuinua juu.
When you become intentional,
Unapomaanisha,
you destroy tensions.
unaweza kuharibu mambo ambayo yanakugandisha.
That is why you must be intentional
Ndiposa lazima umaanishe ili uweze kupata njia yako utoke.
so that you can find your way out. I'll never forget this.
Sitasahau haya.
When God sent me to Tanzania,
Wakati Mungu aliponituma Tanzania, sikuwa na pesa
I did not have money. And I needed to take care of myself.
na nilihitaji kujiangalia mwenyewe,
And no amount of prayers brought money.
na hakuna maombi yoyote ambayo yalileta pesa.
Nobody thought about myself.
Hakuna mtu ambaye alidhani kunihusu.
One time I was about to faint on the street
Wakati mmoja nilikuwa karibu nizirai pale barabarani kwa sababu ya njaa,
because of hunger. And I said, how am I going to come out of this?
na nikajiuliza nitatokaje hapa?
And I took myself to a college there
Na nikajipeleka katika chuo pale
that was teaching people how to speak English.
ambacho kilikuwa kinafunza watu kuongea na Kizungu.
I had never taught anyone how to speak.
Sikuwa nimefunza yeyote jinsi ya kuongea Kizungu.
So I went there and I found this Mzungu.
Kwa hivyo nikaenda pale na nikakuta huyo mzungu alikuwa dada.
She was a madam. And I said, good morning, ma'am.
Nikamwambia, mama, habari asubuhi.
And she was surprised. Who is this speaking this kind of English?
Akashangaa, nani huyu ananena Kizungu kizuri hiki?
Just introducing myself,
Yaani tu kujitambulisha.
I passed the interview.
Nikapita ule mtihani.
I was given the responsibility of training people how to speak English.
Nikapewa kazi ya kufunza watu kunena na Kizungu.
There is always a way out.
Kuna njia ambayo itakutoa.
You have limited yourself too much.
Wewe umejiweka katika pembe fulani sana.
There is always a way out.
Kuna njia ya kutoka.
Are you hearing me, church?
Je, unanisikia kanisa?
There is always a way Out.
Kuna njia ya kutoka.
Let me show you from scripture.
Wacha nikuoneshe kutoka kwa maandiko.
1 Corinthians 10 verse 13.
Wakorintho wa kwanza 10:13.
1 Corinthians chapter 10 and verse 13.
Wakorintho wa kwanza 10 na mstari wa 13.
The Bible says, there has no temptation taken you, but such as is common to man.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu,
But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that ye are able,
ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo,
but will with the temptation also make a way to escape,
lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea,
that he may be able to bear it.
ili muweze kustahimili.
So God wants you to know that you are not having any special case.
Mungu anataka ujue ya kwamba kesi yako sio spesheli.
You only have special ignorance.
Wewe tu unakupuuza spesheli.
Let me say that again.
Wacha niseme hivyo tena.
Your case is not special.
Kesi yako sio spesheli, si ati si ya kawaida.
You have a special ignorance.
Wewe unakupuuza spesheli.
You have upgraded your situation to a certain level of imaginary uniqueness.
Umeinua hali yako ikawa jambo ambalo haliwezi kufikirika.
But the Bible says that whatever it is you are going through, it is common to man.
Lakini Biblia inasema chochote unachopitia ni cha kawaida kwa wanadamu.
Begin commonizing your situation.
Anza kufanya hali yako iwe hali ya kawaida.
Minimize your situation to a common thing.
Fanya hali yako iwe hali ya kawaida.
Don't call a molehill a mountain.
Usiite ule kile mlima mdogo uwe mlima mkubwa.
And then God says, but I'm faithful.
Lakini Mungu anasema mimi ni mwaminifu.
God is ministering to us. He says, I'm faithful.
Mungu anatushuhudia, anasema mimi ni mwaminifu.
In that trial, my faithfulness will be real.
Katika hilo jaribu, uaminifu wangu utaonekana.
And he says, he will not allow you
Na anasema hata kukubali wewe
to deal with matters that are more stronger than you.
ushughulikie mambo ambayo yamekuzidi nguvu.
Then he says, and if you really don't want to go through that trial,
Alafu anasema na kama hautaki kupitia lile jaribu, niko na plan B kwako.
I have plan B for you. There is a way out.
Kuna njia ya kutoka. Amen.
It's like God is telling you, you can go through the trial, then you become better. Or if you really don't want to go through that trial, you can choose the escape route.
Mungu anakuambia ya kwamba kuna lile jaribu ulipite uweze kushinda, ama basi tafuta njia na utoke,
He says, because he wants you to be able to bear it.
kwa sababu anataka uweze kustahimili.
I see you triumphing this month.
Ninaona ukishinda huu mwezi,
I see you triumphing over that matter.
naona ukishinda juu ya hilo jambo.
I'm hearing voices of men and women
Ninasikia sauti za waume kwa wake
saying, oh ye my enemies,
wakisema, adui zangu, usinichekelee kwa sababu niko chini, kwa sababu nitainuka tena.
do not laugh at me because I am down, because I will rise up again. Yes, I am hearing that very strongly.
Ninasikia hiyo kwa nguvu sana.
May the Lord answer your prayer in Jesus' name.
Wacha Mungu ajibu ombi lako katika jina la Yesu.
I can hear it in my spirit.
Nasikia ndani ya roho wangu
There are people who be so strong.
kuna watu ambao watakuwa na nguvu sana.
They will begin to minister. May God answer your prayer.
Wacha Mungu ajibu maombi yako.
They will begin to tell mountains,
Wataanza kuambia milima,
oh ye great mountain, who are you before me?
ewe mlima mkuu, wewe ni nani mbele yangu?
Because now you're operating from a platform of revelation.
Kwa sababu sasa unafanya kazi kupitia kwa ufunuo.
May God do it according to your faith. In Jesus' mighty name.
Amen.
Are you hearing me, church?
Je, unanisikia kanisa?
Please understand, there is always a way out.
Tafadhali elewa ya kwamba kuna njia ya kutoka.
If you cannot run,
Kama hauwezi kukimbia, basi tembea.
walk. If you cannot walk, crawl.
Kama hauwezi kutembea, basi tambaa.
If you cannot crawl, fly.
Kama hauwezi kutambaa, basi pepea.
If you cannot fly, swim.
Kama hauwezi kupaa, basi ogelea kwa njia yoyote.
By all means, you are blessed in Jesus' name.
Umebarikiwa.
That is a revelation I need you to carry.
Huu ni ufunuo ambao nataka ubebe.
The days of tears are not permanent.
Siku za machozi sio za kudumu.
Yes, weeping may endure but for a night.
Kilio kinaweza kukaa kwa usiku.
Someone's joy is coming this month.
Furaha ya mtu inakuja huu mwezi.
Someone's joy is coming this month.
Furaha ya mtu inakuja huu mwezi katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Number three.
La tatu,
Number three thing, you want to enjoy triumph this month,
jambo la tatu, unataka kufurahia kusisitiza ushindi huu mwezi.
recapture the broken pieces of your abilities and your vision.
Rejesha tena vipande vya uwezo wako na maono yako.
Recapture your vision.
Yarejeshe tena maono yako.
Recapture your vision.
Yarejeshe tena maono yako.
I am very sure
Nina uhakika
you have been through a lot
umepitia mambo mengi
because of your vision.
kwa sababu ya maono yako.
Your vision is like a pregnancy
Maono yako ni kama ujauzito
that is spoken about in the book of Revelation.
ambao unanenwa katika kitabu cha Ufunuo
About this woman that is expecting a baby boy.
kuhusu huyu mama ambaye anamtarajia mwana kijana,
And there is a dragon that has sworn
na kuna joka limeapa
that he will make sure that that child that is born is killed.
atahakikisha huyu kijana atakayezaliwa atauawa.
And this dragon sends floods, sends all manner of attacks so that that boy is not born.
Hili joka linatuma tufani, linatuma gharika ili huyu mtoto asizaliwe.
And the woman struggles so much.
Na huyu mama anang'ang'ana sana.
That is how a vision is.
Hivyo ndivyo maono yalivyo.
You are not always fought for who you are,
Haupigwi kwa sababu ya wewe ni nani, lakini unapigwa kwa sababu ya kile unachobeba.
but you are fought for what you carry. What you mean in the spirit
Kile ambacho mnamaanisha katika ulimwengu wa roho kina umuhimu sana,
is so important that the enemy cannot let you go scot-free.
ya kwamba adui hatakuachilia hivyo bure bilashi.
Your finances will be attacked.
Pesa zako zitapigwa,
Your relationships will be attacked.
mahusiano yako yatapigwa,
At times, even your effort will be fought
wakati mwingine hata ile bidii yako itapigwa
so that you give up.
ili uweze kukata tamaa.
But I'm sent of God today to tell you this.
Lakini nimetumwa na Mungu nikuambie haya, yarejeshe maono yako, kwa sababu Biblia inasema
Recapture your vision. Because the Bible says, Habakkuk chapter 2 and verse 2,
Habakuki 2:2
the vision is for an appointed time.
ya kwamba maono ni ya muda utakaotimia.
Even though it tarries,
Hata kama utakawia, itakuja kutimia.
it will come to pass. Oh, let me say that one more time.
Hebu acha niseme hivyo tena.
The vision, and the Lord answered me and said,
Bwana akanijibu akasema,
write the vision
liandike lile njozi,
and make it plain upon tables,
ukafanya iwe wazi sana katika vibao,
that he may run that readeth it.
ili asomaye apate kuisoma kama maji.
Verse 3 and verse 3.
Ya tatu,
Verse 3 quickly, media. For the vision is yet for an appointed time.
maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
So you are still on appointment.
Kwa hivyo bado uko katika appointment.
You are not wired for disappointment.
Wewe haujawekwa ili uweze kuangushwa chini.
Your appointment is still there.
Appointment yako bado iko.
I am telling someone here, there is an appointment for your vision.
Ninamwambia mtu hapa, kuna appointment ya maono yako.
The Bible says, but at the end it shall speak,
Biblia inasema ya kwamba kufikia mwisho itanena na wala haitadanganya.
and it will not lie. Though it tarry,
Hata kama itakawia, ingoje, ingoje,
wait for it. Oh my. Because it will surely come.
kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
It will not tarry. Your vision will come to pass.
Maono yako yatakuja kutimia.
Oh, I don't care how you have been attacked.
Haijalishi vile umepigwa, haijalishi umepoteza nini.
I don't care what you have lost. God's word is telling us your vision, that project, you will complete it.
Neno la Mungu linatuambia maono yako, hilo mradi utaweza kutimiza.
That idea will give you honor.
Hilo wazo litakupa.
Are you hearing me, church?
Je, unanisikia?
Wait for it, Be blessed in Jesus' name.
Ngojea, Barikiwa katika jina.
Wait for it.
Lingoje, lisubiri, aikakawia pale, litakuja kutimia.
Wait for it. Hang in there. It will come to pass. You will smile again.
Utacheka tena, utatabasamu tena,
You will smile again. Your honor shall come back to you.
heshima yako itakurejea,
Because the blessings of the Lord, they maketh rich, and they addeth no sorrow.
kwa sababu baraka za Bwana zinafanya utajiri na haziongezi huzuni.
Right now, I destroy every form of sorrow in your life.
Sasa nakausha kila aina ya huzuni katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I pray for every vision right now.
Ninaombea kila maono sasa.
May your vision receive life.
Wacha maono yako yapokee uzima.
I recover your vision for you.
Ninakurejeshea maono yako.
I recover your vision in Jesus' name.
Ninarejesha maono yako katika jina la Yesu.
Why am I saying this?
Je, ninasema haya kwa nini?
Because reacquiring momentum is possible.
Kwa sababu kurejesha mbio yako, kasi yako inawezekana.
For those of you who have been driving,
Ambao wamekuwa wakiendesha gari,
you know it is possible for your car to be very fast.
unajua gari lako linaweza kwenda kwa kasi sana,
But when there is a sharp bend,
lakini wakati kuna bend ambayo ni sharp, unaweza kwenda polepole.
you may slow down. That does not mean your car will never gain momentum again.
Haimaanishi ya kwamba gari yako haitaenda kasi tena,
Your bend is not the end.
ya kwamba ule mpindo wako sio mwisho wako.
Somebody has slowed down because there is a bend.
Kuna mtu ambaye ameenda polepole kwa sababu kuna upindo mkali.
That is not the end.
Huo sio mwisho wako.
You can reacquire momentum.
Unaweza kurejesha mbio.
At times when the bumps are very big and rough,
Wakati mwingine bumps ambazo ni kubwa, ambazo ni mbaya,
you may almost have to stop.
wakati mwingine itabidi ukae kama unasimama.
And then you appear as if you don't have the strength to go on.
Unaonekana kama hauna nguvu ya kusonga mbele.
But once you are over the bumps,
Lakini ukivuka ile bump,
the engine is still the same.
engine bado ni ile ile,
The driver is still the same.
dereva bado ni yule yule.
I see the Lord making you to reacquire your momentum.
Ninaona Mungu akikurudishia kasi yako.
Reacquire your momentum this month.
Rudisha kasi yako sasa katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Moses recaptured his vision.
Musa alirejesha maono yake.
He had a vision of being a deliverer.
Alikuwa na maono ya kuwa mkombozi,
But things happened.
lakini mambo yakatendeka,
And instead of being a deliverer,
na badala ya kuwa mkombozi akakuwa mchungaji.
he became a shepherd. He was to be a leader
Alikuwa awe kiongozi wa familia nyingi,
of many families. He found himself leading sheep
akajikuta akichunga na kuongoza kondoo na mbuzi na ng'ombe.
and goats and cows. He thought he would be very honored.
Alidhani atapewa heshima sana.
And he found himself living in his father-in-law's house.
Alijikuta akiishi katika nyumba ya baba mkwe.
Life gave him bitter lemon.
Maisha yakampatia lemon ambazo ni chungu, ndimu chungu.
So much, do you know how weird it is for you to be having babies in your father-in-law's compound?
Je, unajua ni jambo mbaya na la aibu aje kupata watoto katika nyumba ya baba mkwe wako?
Moses' life was so upside down
Maisha ya Musa yalikuwa yamebingirishwa vibaya.
that he even forgot to circumcise his boys.
Hata alisahau kutahirisha vijana wake.
That was how terrible it was.
Hivyo ndivyo ilikuwa mbaya.
But one day,
Lakini siku moja,
oh, may that day come for someone this month.
wacha hiyo siku ije kwa mtu huu mwezi.
May that one day that you need to move you forward, may it come for you this month.
Wacha hiyo siku moja ambayo unahitaji ikusukume mbele. Wacha ije kwako huu mwezi katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. One day he saw the burning bush,
Siku moja akaona kichaka kilichokuwa kinateketea moto,
and God decided to visit him.
na Mungu akaamua kumtembelea.
At times you can give up on your vision,
Wakati mwingine unaweza kukata tamaa na maono yako, lakini Mungu hajakata tamaa na wewe.
but God has not given up on you. God is saying, you are still the man for the job.
Mungu anasema bado wewe ndio utafanya ile kazi.
You are still the one I will use.
Wewe ndiye nitakayetumia.
You are still the one I will bless.
Wewe ndiye ambaye nitabariki.
Hallelujah.
Hallelujah.
What a blessing it is that God does not give up on us.
Baraka ya ajabu ya kwamba Mungu hakati tamaa na sisi.
And you know the story.
Na unajua ile hadithi,
Moses recaptured his vision.
Musa alirejesha maono yake.
At times when you are delayed,
Wakati mwingine, wakati unapocheleweshwa, unakuja ukiwa bora zaidi.
you come back better. When he was first called to be a deliverer,
Alipoitwa mara ya kwanza kuwa mkombozi, alikuwa tu mwanaume wa kawaida.
he was just a normal human being. But when he recaptured the vision,
Lakini aliporejesha maono, Mungu akamwambia,
God told him, I'll make you a god to Pharaoh.
nitakufanya Mungu Mungu kwa Farao.
You are not going back there the way you are.
Wewe haurudi vile ulivyokuwa.
I see your comeback is going to be bigger, it's going to be better, it's going to be greater in Jesus' name.
Kurejea kwako kutakuwa bora zaidi katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amen.
Psalms 85 verse 6.
Zaburi 85 mstari wa 6.
Psalms 85 verse 6.
Zaburi 85 mstari wa 6.
Will thou not revive us again,
Je, hutaki kuturudisha na kutuhuisha
that thy people may rejoice in thee?
ili watu wako wakufurahie?
God will revive you again.
Mungu atakuhuisha.
God will revive your business again.
Mungu atahuisha biashara yako.
That which was withering,
Kile ambacho kilikuwa hakiinuki,
the God of revival and restoration will revive you in the name of Jesus.
Mungu wa urejesho na uvuvio atakuhuisha katika jina la Yesu.
I revive your giftings today.
Na ahuishe,
I revive your abilities today.
na huisha uwezo wako leo,
I revive your strength today.
na huisha nguvu yako leo katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Psalms 138 verse 7.
Zaburi 138 mstari wa 7.
Psalms 138 and verse 7.
Zaburi 138 mstari wa 7.
Though I walk in the midst of trouble,
Nijapopita katika shida,
thou will revive me.
unanilinda juu ya hasira za adui yangu.
Somebody say, oh God, revive me.
Ewe Mungu, nihuishe tena.
Come on, say it with some intention.
Sema ukimaanisha, ewe Mungu, nihuishe huu mwezi, nihuishe huu mwezi, nihuishe huu mwezi katika jina la Yesu.
Oh God, revive me this month. Revive me this month. Revive me this month. In the name of Jesus. Hosea 6 and verse 2.
Hosea 6 mstari wa 2.
Hosea chapter 6 and verse 2.
Hosea 6 mstari wa 2.
The Bible says, after 2 days will he revive us.
Biblia inasema baada ya siku 2 atatufufua.
So everybody is qualified for revival.
Kwa hivyo kila mtu amehitimu kufufuliwa.
Everyone is qualified for revival.
Kila mtu amehitimu kufufuliwa.
This time round, you will also enjoy revival.
Wakati huu pia utafurahia kufufuliwa.
Then he says, in the third day, he will raise us up,
Siku ya tatu atatuinua
and we shall live in his sight.
nasi tutaishi mbele zake.
So not only is there revival, there is also a raising up.
Hakuna tu kufufuliwa, basi pia kuna kuinuliwa.
You will come out of that pit.
Utatoka kwa lile shimo,
You will come out of that state.
utatoka kwa hilo jambo,
And you'll be looking behind.
na utakuwa unatazama nyuma, na utakuwa unasema, isipokuwa ni Bwana ambaye alikuwa upande wangu,
And you'll be saying, were it not for the Lord who was on my side, my enemies would have swallowed me alive.
adui zangu wangenimeza mzima mzima.
You'll be announcing to people,
Utakuwa unatangazia watu,
if you see anyone looking for someone who's been helped by God,
ukitafuta mtu ambaye amesaidiwa na Mungu,
you'll be telling them, tell them it is me.
waambie ni mimi.
Hallelujah.
Hallelujah.
May the Lord answer your desire in Jesus' mighty name.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 4.
Ya nne,
Now this is big.
hii ni kubwa.
You want to enforce triumph?
Unataka kusisitiza ushindi,
Give yourself another chance to triumph.
jipatie fursa ingine ya kuweza kushinda.
Give yourself another chance.
Jipe fursa ingine ya kuweza kushinda.
Sometimes you need to try something several times
Wakati mwingine unahitaji kujaribu jambo mara kadhaa ili liweze kufanya kazi.
for it to work. Sometimes you just have to be willing to start again.
Wakati mwingine inabidi uwe tayari kuanza tena, alafu itatenda kazi.
And then it will work. I told us about this evangelist called Francis Hunter.
Niliwaambia kuhusu mwinjilisti ambaye anaitwa Francis Hunter.
This woman, her first marriage did not work.
Huyu mama ndoa yake ya kwanza haikuenda vizuri.
Drunkenness and beatings did not work.
Yale kupigwa na ulevi haukufanya kazi.
She decided she cannot live a life like that.
Akaamua mimi sitaishi maisha kama haya.
She married again.
Akaolewa tena.
This time round, she married a cheater and a wife beater.
Akaoa mtu ambaye alikuwa mdanganyifu na pia ambaye alikuwa anampiga.
At 54 years,
Akiwa na miaka 54
he met this gentleman called Hunter.
akakutana na huyu jamaa anaitwa Hunter,
And she had the best of her life.
na akawa na maisha bora sana katika miaka 54.
At 54. So if that did not work,
Kwa hivyo kama hiyo haikufanya kazi, hii itaweza kufanya kazi.
this may work. If it does not work, that will work.
Na kama haifanyi kazi, hiyo itafanya kazi.
Oh, you are listening to me now.
Haleluya. Je, unanisikiza sasa?
Are you listening to me?
Unanisikiza sasa?
Give yourself another chance.
Jipatie fursa ingine.
Give yourself another chance.
Jipatie fursa ingine.
Hallelujah.
Haleluya.
You might have messed before.
Pengine ulikosea hapo mbeleni.
You might have made some horrible decisions before.
Pengine ulifanya maamuzi mabaya sana mbeleni.
You might have ruined important relationships.
Pengine uliharibu mahusiano mazuri hapo mbeleni.
Just give yourself another chance.
Ipe fursa nyingine.
Give yourself another chance.
Ipe fursa nyingine.
This time it will be different.
Wakati huu itakuwa tofauti.
Learn from your past.
Jifunze kutoka kwa siku za usoni za baadaye.
Become wiser.
Kuwa mtu ambaye ana hekima.
Become better.
Kuwa mtu bora.
Have you ever asked yourself,
Je, umejiuliza
why doesn't aeroplanes have side mirrors?
kwa nini ndege haina side mirror?
I mean, they don't have that.
Ndege hazina side mirror.
Because in life,
Kwa sababu katika maisha
there is a certain speed
kuna kasi ama mwendo fulani
that your past does not matter.
ambako siku zako za kale hazijalishi.
You know, when we have every car here, all of them have side mirrors.
Kila gari hapa, kila gari hapa liko na side mirror.
So that you know who is that that is about to overtake.
Ule uangalie nyuma uone nani anataka kukupita.
And even the rear mirror is right there to show you what the others behind you are doing.
Na hata kioo ambacho kiko mbele yako kiko hapo, kikuonyesha wale ambao wako nyuma yako wanafanyaje.
But an aeroplane,
Lakini ndege
once it takes off, it does not care what is happening behind.
ikiinuka kupaa, haijalishi kile ambacho kiko nyuma.
The focus is one:
Kulenga kuko pale, pahali ambapo ninaelekea, pahali ambapo ninaelekea kunakuwa kwa maana zaidi kuliko pahali ambapo nimetoka.
my destination. My destination becomes more important than where I came from. I am challenging somebody today
Ninatia mtu changamoto siku ya leo
who has not been giving himself a chance
ambaye hajakuwa akijipea fursa
because of your past,
kwa sababu ya siku za kale,
because of things that have already happened in the past.
kwa sababu ya mambo yaliyotendeka kale.
You keep on remembering what happened.
Unaendelea kukumbuka kulifanyikaje,
You meditate about it.
unafikiria na kutafakari,
You even get angry as if it just happened.
unakasirika ni kama jambo limetokea sasa.
You cannot spend a week
Hauwezi kukaa wiki moja
before you tell us 20 years ago what happened.
ukitukumbusha vile kulifanyika miaka 20 iliyopita.
May every side mirror be destroyed today.
Wacha kila side mirror iharibiwe leo.
Oh, you begin telling us, oh, I thought he was going to be the one.
Unajua nilidhani huyo jamaa atakuwa ni yeye.
Then one day I saw it, I took the phone.
Alafu siku moja nikachukua simu.
You can't believe what I saw.
Yaani hautaamini kile niliona. Oi, oi, oi. Oi.
Destroy that side mirror.
Hebu haribu hiyo side mirror.
Focus.
Songa mbele.
Focus.
Lenga na usonge mbele.
And move forward. Hallelujah.
Hallelujah.
There is a speed you get in life
Kuna mwendo ambao unapata katika maisha
where you are not competing with anyone.
ambapo haushindani na mtu yeyote.
Yes. That is why Even the plane's altitudes, they are different.
Ndiposa hata ndege vile wanavyopaa ni tofauti.
If you are using Bombardier CRJ9,
Kama unatumia hiyo ndege
it may just go maybe between 10 and 20,000 feet above sea level.
itaweza tu kupanda fiti 20,000 ama 10,000 juu.
If you are using Boeing 737,
Kama unatumia Boeing 737
maybe 737-900,
900,
it goes 36,000 above sea levels.
inapanda juu kiwango cha 36,000.
But if you are using Boeing 747,
Lakini kama unatumia Boeing 747,
the largest plane in the Boeing category,
ndege kubwa sana kati ya ile familia ya Boeing, inapanda juu kiwango cha 41,000.
it can even do 41,000 above sea level. If you use the Airbus
Kama unatumia Airbus A380
A380, the double-decked plane,
ambayo ina sehemu mbili,
it cannot use the 10,000, the 3,000. It has to go very, very far.
lazima ipande ipae juu sana.
Do you know why?
Je, unajua kwa nini?
Because when it is going at that speed,
Kwa sababu wakati inapoenda katika hiyo kasi, kulingana na size yake,
depending on its size, there is something they release behind that if you are a small plane,
kuna kitu anaachilia pale nyuma, kwamba kama wewe ni kandege kadogo,
it will really bigirisha you and paragasha you.
itakuzungusha na ikuangushe.
I am speaking to someone here.
Ninanenea mtu hapa,
You have been too conscious of other people around you.
umekuwa ukiwaza sana kuhusu watu waliokuzunguka.
You are too conscious of your brothers and your sisters.
Wewe unadhani sana kuhusu ndugu zako na dada zako,
You are too conscious of your colleagues.
unadhania sana, unawaza sana marafiki wako.
You are so affected by your neighbors.
Yaani wewe majirani wanakuhusisha sana.
Today, let every side mirror be destroyed.
Leo wacha kila side mirror iharibike
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
May the Sun of Righteousness rise upon you.
Wacha jua la haki ling'ae juu yako.
Give yourself a chance.
Jipatie fursa.
Ecclesiastes 9 verse 11. Let me show you this.
Mhubiri 9:11.
Ecclesiastes 9 and verse 11.
Mhubiri 9:11.
It says, I returned and saw under the sun
Nikarudi na kuona chini ya jua
that the race is not to the swift,
ya kwamba sio wenye mbio washindao katika michezo,
nor battle to the strong,
wala sio walio hodari washindao vitani,
neither yet bread to the wise,
wala si wenye hekima wapatao chakula,
nor yet riches to men of understanding,
wala si watu wa ufahamu wapatao mali,
nor yet favor to men of skill.
wala wenye ustadi wapatao upendeleo.
But time
Lakini wakati na bahati huwapata wote.
and chance happeneth to them all. Like God is saying that if you see somebody winning in a race,
Yaani Mungu anasema ya kwamba ukiona mtu akishinda katika mbio,
it's not because of the lung capacity.
sio kwa sababu ya vile mapafu yao yanaweza kuchukua hewa,
It is not because he's a Kalenjin.
sio kwa sababu ni Mkalenjin,
It is because of how that individual is using time
ni vile huyo mtu anavyotumia wakati
and the opportunities that come.
na fursa ambazo zimekuja.
He's saying if you see somebody winning in battle,
Anasema ukiona mtu akishinda katika vita, sio kwa sababu ya misuli,
it's not because of muscle. It is how that person is using time
ni vile huyo mtu anatumia wakati
and the opportunities that come his way.
na fursa ambazo zimekuja katika njia yake.
If you see somebody getting enough bread,
Ukiona mtu akipata mkate wa kutosha, sio kwa sababu ya hekima kubwa,
it's not because of wisdom. It is how that person is using his time
ni yule mtu vile anatumia wakati wake na pia fursa zinazokuja ambazo zinakuja katika njia yake.
and the chances that come his way. If you see somebody operating amazing favor,
Ukiona mtu akitembea katika kibali kisicho cha kawaida, sio kwa sababu ya ujuzi.
it is not because of skill. They have one thing in common.
Kuna kitu kimoja ambacho wako nacho,
The way they use their time
vile wanavyotumia wakati wao
and the way they use opportunities.
na vile wanavyotumia fursa.
They don't waste opportunities.
Hawapotezi fursa.
Listen to me.
Hebu nisikize,
Fortune
Utajiri ama mali
is a product of opportunity.
inakuja kwa sababu ya fursa.
So we can say opportunity is the mother of fortune.
Kwa hivyo tunasema fursa ndiye mama ya kupata mali.
There are people being given opportunity to marry very good husbands.
Kuna watu ambao wamepewa fursa nzuri ya kuoa mume mzuri.
Some have been given opportunities to marry wonderful ladies.
Wengine wamepewa fursa ya kuoa kina dada wazuri sana, lakini hawaoni ni fursa.
But they don't think it's an opportunity. Now hear me.
Hebu nisikize, huu sio unabii.
This is not a prophecy. I refuse to go deeper.
Ninakataa.
If you are left,
Kama umeachwa,
I once heard a lady say this.
ninataka dada aseme haya.
I heard
Nilisikia dada akisema haya,
that if there was a possibility
kama kungekuwa na fursa
to rent out,
ya kuweza kupeana ama kukodisha,
kukodisha, I would rent out my husband for just about 3 months.
ningekodisha mume wangu aende miezi 3,
Then reality will hit.
alafu hali ya halisi itakugonga.
How many of you would want to be rented out?
Wangapi watataka kukodishwa wapeanwe?
Because some of us, we do not know the opportunities that God has given us.
Wengine wetu hatujui fursa ambazo Mungu ametupa.
That is why they came up with a statement.
Ndiposa wakasema kuja na huu msemo ya kwamba mtu anapokufa
Once somebody dies, you are more praised when you are dead.
wewe unasifiwa zaidi wakati umekufa.
A cow that gives a lot of milk
Ng'ombe ambayo inapeana maziwa mengi haisherehekewi mpaka wakati inapokufa.
is not celebrated until it dies. Then you begin to say,
Alafu mnaanza kusema
Guno yarutaga iria muno muno.
hiyo ng'ombe inaitwa Nguno, ilikuwa inatoa maziwa mengi sana,
But when it was doing that,
lakini wakati ilipokuwa inafanya hivyo
it was normal.
ilikuwa ya kawaida.
I challenge you today.
Nataka kukutia changamoto leo, jipatie fursa.
Give yourself chance. Chance and time happeneth to all of them.
Wakati na fursa huwapata wote.
I once read this verse in Proverbs
Nilisoma haya katika kitabu cha Mithali,
that says, both the rich and the poor, God has made them.
inasema tajiri na maskini Mungu amewaumba.
That means they were at one time at the same level.
Walikuwa katika kiwango kimoja wakati mmoja,
But how each decided to use their time,
lakini vile kila mmoja aliamua kutumia wakati wake, waliweza kuwa tofauti.
they ended up differently. You are to blame.
Wewe ndiwe ambaye utatolewa makosa.
Whatever it is you are dealing with, you are to blame.
Chochote ambacho unakubaliana nacho, wewe unatakikana kutolewa makosa.
Unalaumiwa.
Unalaumiwa.
You are to blame.
Wewe unalaumiwa.
I know you'd want to blame that person.
Najua unataka kulaumu mwenzako,
I know you'd want to blame Kasongo.
unataka kulaumu Kasongo.
You are to blame.
Wewe unalaumiwa.
Time and chance happeneth to all of them.
Wakati na fursa inawatendekea wote,
Even if you don't say amen,
hata kama husemi amen.
I want to still encourage you.
Nataka kukutia moyo, jipatie fursa, jipatie fursa.
Give yourself a chance. Give yourself a chance. There was this one of the horrendous nights I had
Kulikuwa na usiku mbaya sana ambao nilikuwa nao siku moja, pahali ambapo nilikuwa naishi.
where I was living. The person decided to chase me at midnight.
Huyo mtu akaamua kunifukuza wakati wa saa 6.
Pack your belongings.
Akaniambia, funganye virago, wewe hautakuwa chochote, toka kutoka kwa nyumba yangu.
You will never amount to anything. Get out of my house. I begged.
Mimi nikaomba, nikasihi, nikasema tafadhali
I pleaded. I said, please, allow me. I will leave very early in the morning.
niruhusu, nitatoka asubuhi mapema.
I pleaded until he accepted.
Nikaomba, nikasihi mpaka akakubali.
When I was leaving,
Wakati nilipokuwa naondoka,
he gave me another dosage of Abuses.
Akanipatia matusi mengine.
As I was leaving, I said, oh God,
Wakati nilipokuwa naondoka, nikasema, ewe Mungu, wacha huyu mtu siku moja aje ameze maneno yake tena,
let this man to one day swallow his words and see what you will do in my life.
na uone kile ambacho atafanya katika maisha yangu.
A few years after, the same individual
Baada ya miaka michache, huyo huyo Bwana alikuwa ananiomba, ananiazima, hebu jipatie fursa nyingine, kwa sababu hadithi yako inaweza kubadilika.
was borrowing from me. Give yourself a chance, because your story can change. Your story can change.
Hadithi yako inaweza kubadilika.
God has given you time.
Mungu amekupa wakati.
That is why this is the day that the Lord has made.
Ndiposa hii ndio siku ambayo Bwana ameifanya.
And if tomorrow God will give you yet another day,
Na kama kesho Mungu atakupa siku nyingine, haufi hii wiki, haufi huu mwaka.
you are not dying this week. You are not dying this year. God has gifted you time.
Mungu amekupa wakati.
Say, I give myself a chance
Sema, nitajipatia fursa kusisitiza ushindi.
to triumph. Number 5.
Ya tano, hili ni la muhimu.
This is important. You want to enjoy triumph this month?
Unataka kufurahia kusisitiza ushindi huu mwaka?
Maintain your grip on God.
Jishikilie kwa Mungu.
Maintain your grip on God.
Endelea kumshikilia Mungu.
Don't let God go.
Usimwachilie Mungu.
We are living in a generation
Tunaishi katika kizazi
where people are dropping God anytime.
wakati ambapo Mungu watu wanamwangusha mtu Mungu wakati wowote.
Somebody will commit to serving God so nicely.
Mtu atajitolea kumtumikia Mungu kabisa, alafu baada ya muda mfupi
Then within no time, the person forgets about that and begins to do weird things.
huyo mtu anasahau hilo jambo na anaanza kufanya mambo ya kiajabu ajabu.
Many people have no tolerance to problems.
Watu wengi hawawezi kuvumilia shida,
They have no tolerance for temptation.
hawawezi kuvumilia majaribu,
They have no strength to wait.
hawana nguvu ya kungojea.
They want to rise now, now.
Wanataka kuinuka sahi sahi,
They want to get pregnant today and give birth today.
wanataka kupata ujauzito leo na waweze kuzaa leo,
They want to plant and harvest today.
wanataka kupanda na wavune leo.
People have no tolerance.
Watu hawana ukakamavu,
They don't have the ability to wait.
hawana ule ukakamavu wa kusubiri.
They want the promise.
Wanataka ahadi,
They are not ready for the process.
lakini hawataki kungojea ile mfululizo wa kuupata.
They want finished products.
Wanataka jambo ambalo limekamilika, hawataki ile njia ama mbiu.
They don't want the process. And therefore many are dropping God anytime.
Na kwa hivyo wengi wanamwangusha Mungu wakati wowote.
Many people's appetite for spiritual things is at ground zero.
Tamaa ya kutaka kujua mambo ya kiroho yako sufuri.
Their desire is for fame and celebrity mentality.
Tamaa yao ni ya kujulikana na kuweza kufanya mambo makuu.
Today, if you want to torture today's generation,
Leo kama unataka kutesa kizazi cha leo, hebu wakataze internet,
deny them internet. And antidepressant medicine will be all over.
na zile dawa za depression zitakuwa zimejaa kila pahali.
I saw a young lady commit suicide
Niliona dada mmoja mchanga akijitoa uhai
because the mother withdrew the phone.
kwa sababu mama yake alimunyang'anya simu.
How many Gen Zs here can survive on Mulika Mwizi?
Gen Z wangapi hapa wataka kutoboa na mulika mwizi?
Most Gen Zs have better phones than their parents.
Gen Z wengi wako na simu bora kuliko wazazi wao.
You deny them phone and you become a bad parent.
Unawakataza simu na unakuwa mzazi mbaya.
They would rather wear the same dress but have enough internet
Afadhali avae nguo moja lakini apate internet ili aweze kuchat na kusnapchat na Spotify na Instagram na hayo mambo yote.
to church and to snap whatever and Spotify and InstaG and all those things. Listen to me.
Hebu nisikize,
Don't you let anything
Usiwache chochote
loosen your grip on God.
kiweze kukutoa kumshikilia Mungu.
Don't loosen your grip on God.
Usiwachilie Mungu.
Maintain your grip on God.
Shikilia Mungu.
Job chapter 13 and verse, is it verse 15? Check for me verse 15.
Ayubu 13:15.
Yes. Though he slay me,
Tazama ataniua,
yet will I trust in him.
sina tumaini, ila hata hivyo
I will maintain mine own ways before him.
nitaithibitisha njia yangu mbele yake.
Job is saying, although things are not as good as I want,
Ayubu anasema ya kwamba hata kama mambo sio mazuri kama ninavyotaka, nitaithibitisha njia yangu, nitaendelea kumng'ang'ania na kumshika.
I will maintain my ways. I will continue holding on to him. I will never forget 1994.
Sitasahau mwaka wa 94.
I called a friend of Pastor Grace.
Nilimpigia simu rafiki ya Pastor Grace.
She was working at Spinit industry here in Nakuru.
Alikuwa anafanya kazi Spinit Limited hapa Nakuru.
Those were the days you go to the phone booth with a lot of shillings.
Hapa ndipo ulipokuwa unaenda na mashilingi mengi katika phone booth.
You keep on adding.
Unaendelea ukiongeza shilingi ndio uweze kuongea.
So she picked from her office.
Akachukua ile simu kutoka kwa ofisi yake.
Then she said, keep on holding on.
Akasema endelea kushikilia, usikate simu.
Don't hang up. Okay.
Nikaendelea kushikilia.
I had several shillings. So I kept on adding.
Nikaekelea, nikaweka mashilingi.
And she's not talking.
Na haongei, ninaongeza tu mashilingi.
But she told me not to hang up.
Lakini akaniambia usikate simu, ningoje.
That I should wait. So I kept on adding.
Nikaendelea kuongeza.
Until the last coin.
Nikaongeza mpaka shilingi ya mwisho.
Then she said, that is the message God wanted you to have.
Akasema huo ndio ujumbe ambao Mungu alitaka uwe nao.
Keep on holding on.
Endelea kushikilia, usikate tamaa.
Don't hang up. Something good is coming your way.
Kuna kitu kizuri kinakuja njiani mwako.
If you are listening to me, say amen.
Kama unanisikiza sema amen.
Number six.
Ya
Number six.
sita.
You want triumph this month?
Unataka ushindi huu mwezi?
Allow your mouth to overflow with voices of triumph.
Ruhusu kinywa chako kijae sifa za ushindi.
Yes. Just allow your mouth to speak about triumph.
Ruhusu kinywa chako, mdomo wako ujae sifa za ushindi.
Psalms 47 verse 1.
Zaburi 47:1.
Please allow yourself to be speaking triumph.
Jikubalishe mwenyewe ukuwa ukinena ushindi.
God's word says, oh, clap your hands, O ye people.
Enyi watu wote pigeni makofi.
Shout unto God with the voice of triumph.
Mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe.
So there is a voice of triumph.
Kwa hivyo kuna sauti ya shangwe.
Do you ever release the voice of triumph?
Je, unaachilia hiyo sauti ya shangwe?
Or you release voices of depression?
Ama unaachilia sauti za kushindwa, kufinyiliwa?
Or you are speaking about voices of failure?
Ama unaongea kuhusu sauti za kushindwa?
Speak voices of triumph.
Nena maneno ya kushinda.
Speak about triumph.
Nena kuhusu ushindi.
Speak about where you are going.
Nena kuhusu unapoelekea.
Speak about what you are expecting.
Nena unachotarajia.
Speak about the faithfulness of God.
Nena kuhusu uaminifu wa Mungu.
Voice of triumph will bring you triumph.
Sauti ya ushindi utakuletea ushindi.
You say, I can make it.
Unasema nitaweza.
I am a winner.
Mimi ni mshindi.
I am more than a conqueror in Christ Jesus.
Mimi ni zaidi ya mshindi ndani ya Kristo Yesu.
I am blessed beyond measure.
Nimebarikiwa zaidi ya yote.
The Lord is my shepherd.
Mungu Bwana ni mchungaji wangu.
I shall not want.
Sitakosa chochote.
Surely goodness and mercies, they shall follow me all the days of my life.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Bless the Lord, O my soul.
Bariki Bwana ewe nafsi yangu, usisahau aliyokutendea.
Forget not all his benefits. Hallelujah.
Haleluya!
No weapon that is forged against me shall prosper.
Hakuna silaha iliyoundwa kinyume nami itanawiri.
Every tongue that rises against me in judgment, I condemn.
Kila ulimi ulioinuka katika hukumu na ulaani, kwa sababu Roho wa Mungu atainua kiwango juu ya adui yangu wanapokuja kama gharika.
For the Spirit of the Lord will raise a standard against my enemies when they come as a flood. Hallelujah!
Haleluya!
Voices of Triumph.
Sauti za ushindi.
Voices of triumph.
Sauti za ushindi.
I am the head, not the tail.
Mimi ni kichwa, sio mkia.
I will be the top, never the bottom.
Nitakuwa wa juu, sio pale chini.
I am blessed in the city.
Nimebarikiwa katika mji, nimebarikiwa shambani.
I am blessed in the field. My going in and my going out is blessed.
Nikitoka na nikirudi kumebarikiwa.
Bless the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Celebrate Jesus.
Sherekee Yesu.
Voices of triumph.
Sauti za ushindi.
Hallelujah.
Haleluya.
Yesterday I bumped on a certain research.
Jana nilipata utafiti fulani ambao ulinibariki sana.
It blessed me. Man, this was good.
Ilikuwa nzuri.
I found 13 ugly habits of people as they age.
Nilipata tabia mbovu sana 13 za watu wanapoendelea kuwa wazee.
13.
Tabia 13 mbaya.
Every one of you who is celebrating age,
Kila mtu ambaye unaendelea kuzeeka,
instead of celebrating stage,
badala ya kusherehekea pahali ulipo,
you probably are suffering from 13 ugly habits.
pengine uko na hizi tabia 13 mbaya.
Do you want me to mention a few?
Unataka nitaje chache?
You know, one of them is always complaining.
Moja ni zaidi kila wakati kunung'unika.
Is one of the ugly habits of people as they become elderly.
Ni tabia moja ambayo sio nzuri kwa watu wanapoendelea kuzeeka.
If you are a 20-year-old and you're complaining, you are getting old.
Kama wewe ni wa miaka 20 na unaendelea tu kunung'unika, wewe unazeeka.
You complain, oh, it's raining, it's cold, this food, this.
Unanung'unika, oh kuna baridi, hii chakula, hiki, kile.
It's age that is bothering your life.
Ni miaka ambayo inakusumbua wewe.
Always complaining.
Yaani unanung'unika tu kila saa.
You complain about this, you complain about...
Unanung'unika hiki kile kibaya.
No voice of triumph.
Hakuna sauti ya ushindi.
Always complaining.
Kunung'unika.
This blanket is too heavy.
Hii blanketi ni mzito sana.
It is you who bought it.
Ni wewe ulinunua.
These children, they don't call me.
Hawa watoto hawanipigii simu.
Call them.
Wapigie simu.
Always complaining.
Unanung'unika kila saa.
This perfume is too strong.
Yaani hii perfume, haya marashi yananukia sana.
It's age that is troubling your life.
Ni miaka inakusumbua wewe.
The other one you got to pay me for you me to release.
Hiyo ingine umlipe mtume aweze kuiachilia.
Voices of triumph.
Sauti za ushindi inaongoza, inakupeleka kwa ushindi.
They lead to triumph. Hallelujah.
Hallelujah.
There's a book written by Norman Pierre
Kuna kitabu ambacho kimeandikwa na Norman Peale ambacho kitabu kinaitwa Positive Thinking, kuwaza vizuri.
called Positive Thinking. It says, if you keep on thinking good things,
Inasema ukiendelea kuwaza mambo mazuri, mambo mazuri yanakuja.
good things come. Like, by the way, have you ever looked at yourself intentionally on the mirror?
Kwa mfano, je, umejiangalia ukimaanisha katika kioo?
Because some of you, you look at yourself on the mirror and you still don't see you.
Kwa sababu watu wengine mnajiangalia kwa kioo na hamujioni.
Like you don't see you.
Yaani haujioni.
You just see the hair.
Unaona tu nywele
So, and you are in front of the mirror.
na uko mbele ya kioo.
So you live there and you think you're okay.
Unatoka hapo unadhani uko sawa.
But probably you have some saliva that is still there.
Lakini pengine bado uko na mate yaliyo upande huu.
Or something around your eyes.
Ama kitu ambacho kiko karibu na macho yako.
Or you applied your makeup one side.
Ama pengine ulijipaka ile makeup yako upande mmoja tu.
You look like a pirate as you were moving around.
Unakaa kama pirate wakati unapotembea.
And you are there in front of a mirror.
Na uko hapo mbele ya kioo.
Church, listen.
Hebu sikiza kanisa.
You must begin to be positive.
Lazima uanze kuwazia mawazo mema.
Let me tell you one strength I have.
Wacha nikupatie jambo moja ambalo najua ni nguvu yangu.
I am very allergic to negativism.
Mimi sipendi kufikiria ama watu wanaofikiria mawazo mabaya kila saa.
I am not a negative person.
Mimi si mtu ambaye anawazia mabaya hata kidogo.
No matter how difficult,
Hata kama ni ngumu aje,
no matter how things appear impossible,
hata kama yanaonekana hayawezekani,
instead of reading impossible,
badala ya kuona haiwezekani,
I read I am possible.
ninasoma ya kwamba ninaweza.
Oh, somebody missed it. Impossible to me reads I am possible.
Kwa kimombo haiwezekani kwangu ninasoma ninaweza.
Voices of triumph.
Sauti za ushindi.
Say, my mouth.
Sema kinywa changu, kinywa changu, wacha kuwa adui yangu.
Come on, say, my mouth. Stop being my enemy. One more time, my mouth.
Kinywa changu, niko na maadui wengi sana, hauwezi kuwa adui wangu, katika jina la Yesu.
I have enough enemies. You cannot be my enemy. In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
Are you blessed?
Umebarikiwa.
Number 7.
Ya saba
Giving us 8.
na wapea 8.
So number 8, are you interested in triumph?
Je, uko tayari kusisitiza ushindi?
Avoid wickedness by all means.
Acha, ondokea uovu kwa njia yoyote ile.
Whatever it takes,
Chochote ambacho kitakugharimu,
avoid wickedness.
ondokea uovu.
Choose holiness.
Chagua utakatifu.
Choose holiness.
Chagua utakatifu.
Choose holiness.
Chagua utakatifu.
Today, virgins are looked at as if they are disabled.
Leo bikira anaonekana ni kana kwamba ni mtu aliyepooza ama asiyejiweza.
Yes. A virgin.
Bikira
It's scoffed at.
inachekelewa.
A man that is a virgin
Mwanaume ambaye ni bikira
is considered a boy.
anaonekana ni kijana mdogo.
And therefore the society is addicted to immorality.
Kwa hivyo jamii imezoea uovu.
Do you know in those days,
Je, unajua katika hizo siku
virgins had a special cloth
bikira alikuwa na nguo spesheli
to announce how they have respected themselves?
kutangaza vile walivyojiheshimu.
If a virgin was told to come up to this place,
Kama bikira angeambiwa apande mpaka hapa juu, hizo siku
those days, she would stop at this place.
angesimama pale chini.
And if you see it's a virgin, by the dress, you'd have now to help the virgin
Na ukiona ni bikira kwa nguo alizovaa ilibidi umsaidie ili aweze kupanda hapa juu.
to get to the top. You would not see a virgin, do like this and jump a river.
Hautaona bikira akijiinuainua akivuka mto.
You will not see a virgin riding a bicycle.
Hautaona bikira akiendesha endesha baiskeli.
It was honorable.
Ilikuwa jambo la heshima.
The society today
Jamii ya siku ya leo inatuambia
is telling us you can practice marriage before you're married.
unaweza kuolewa kabla hujaolewa.
By the time you get married,
Mpaka wakati utakapofika hakika kuolewa, wewe umechanganyikiwa sana.
you are so confused. You become a burden because you missed some very important steps.
Unakuwa mzigo kwa sababu ulikosea hatua tofauti tofauti ambazo ni muhimu.
If you want triumph, avoid wickedness.
Kama unataka ushindi, basi ondokea uovu.
We are living in a generation.
Tunaishi katika uzazi ambapo kudanganyana ni jambo la kawaida.
Lying is a normal thing. A child will lie to the parent.
Mtoto atadanganya mzazi wake,
A parent will lie to the children.
mzazi atamdanganya mtoto,
The pastor will lie to the members.
mchungaji atawadanganya washirika, washirika watamdanganya mtu wa Mungu.
The members will lie to the man of God. We have become extremely wicked.
Tumekuwa watu waovu sana,
Yet God is calling us back
lakini Mungu anatuita tena kwa katika maisha ya utakatifu.
to a life of holiness.
Hallelujah.
Haleluya.
It is in our generation.
Ni katika uzazi wetu
We have sleepovers
tuko na zile sleepover, kwenda kulala tu, ya kwamba waume kwa wake
of men and women. They want to sleep in the same room.
wanataka kulala kwa chumba kimoja,
And they have given birth to sexual orgies.
na wanafanya ngono ambazo ni za kishetani.
Then in the morning they are in church, looking at each other and reminding how they spend the evening.
Alafu asubuhi wako kanisani wakiangaliana na kukumbushana vile tulivyokuwa jioni.
I pray in the mighty name of Jesus.
Ninaomba katika jina la Yesu, wacha
May the fear of God come back to the body of Christ.
hofu ya Mungu ije katika mwili wa Kristo.
May the fear of God come back to the church.
Wacha hofu ya Mungu irudie kanisa.
Do you know we have witches who come in church?
Je, unajua kuna warogi wanaokuja kanisani
Who are in charge of people?
ambao wanashughulikia watu fulani fulani?
They are manipulating various individuals in church.
Yaani wanaweza kusogeza ama kushurutisha watu fulani fulani.
They want to make sure the church does not go forward.
Wanataka kuona ya kwamba kanisa halisongi mbele.
The most devoted member
Watu yule ambaye amejitolea sana anagongwa kila sehemu, anagongwa na mrogi kanisani.
is being attacked by a witch in church. But I pray in the name of Jesus,
Lakini naomba katika jina la Yesu, mrogi yeyote
any witch that will ever enter this altar,
ambaye ataingia katika haya madhabahu,
unless has come to get saved, their attempt on anyone will release sudden death upon them.
isipokuwa aje kuokoka, ajaribu yeyote, itamwachilia kifo juu yao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Not far from here, Njoro town,
Pale mji wa Njoro
a witch was in a certain church.
kulikuwa na mrogi katika kanisa fulani,
And she chose to be in the cleaning department.
na akachagua kuwa katika ile sehemu ya kufanya usafi.
She was always the first one.
Alikuwa wa kwanza,
And the first stop would be on the altar.
na akifika anakuja katika madhabahu, anakuja hapa, anakojoa hapa, anakuja anakojoa katika madhabahu, alafu anatumia yale makojoo
She'll go there, pee on the altar. Then use that pee to wipe the altar
kupanguza madhabahu na kupanguza kanisa mzima, kupanguza kanisa na makojoo.
and wipe the whole church with pee. And the man of God was wondering, how comes the atmosphere is so hard?
Mtumishi wa Mungu alikuwa anawaza, yaani kwa nini ile hali yetu ni ngumu sana?
So one time he felt an urge to go very early.
Siku moja akasikia sisitizo aende mapema sana.
So he went,
Akaenda
locked himself in the office.
akajifungia katika ofisi.
He had used a different door.
Alikuwa ametumia mlango tofauti.
The lady came.
Yule dada akaja,
And the man of God looked from the office.
mtumishi wa Mungu akatazama kutoka pale,
And he could not believe himself
na hakuamini
as he saw a full-grown woman
alipoona mama mzima mzima akikojoa pale madhabahuni.
peeing on the altar. I pray one more time.
Ninaomba mara ingine moja, wacha Mungu wa utakatifu arejeshe utakatifu katika nyumba ya Bwana.
May the God of holiness bring holiness back to the house of God. May the God of holiness grant every youth an appetite for holiness.
Wacha Mungu wa utakatifu apatie kila kijana utamaa ya utakatifu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I had a keyboardist many years ago
Nilikuwa na mcheza kinanda miaka mingi iliyopita
who was actually becoming extremely immoral.
ambaye alikuwa na usherati sana.
Every single woman in church,
Kila dada ambaye hajaolewa kanisani, yani kijana mfupi sana,
a very short boy, was the one that was given money
alikuwa anapewa pesa.
by single women
Alipewa pesa na kina dada ambao hawajaolewa katika kanisa.
in church. When I got to know
Wakati nilipojua kile alikuwa anafanya, nikamtoa kanisani.
what he was doing, I excommunicated him. Can you believe that many of those ladies, they rioted. They said, I'm not a man of God.
Yani
They said that was injustice, and they left.
wale kina dada wakaondoka wakasema kwamba wewe si mtumishi wa Mungu, akaondoka.
Oh God, release the fear of God in the house of the Lord in Jesus' name.
Achilia utakatifu katika kanisa la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot be in church and you're still a drunkard.
Hauwezi kuwa kanisani na bado unabugia pombe.
I don't mean that drunkards are not invited in church.
Ya kwamba sisemi ya kwamba wanaokunywa pombe wasije kanisani.
I don't mean those who are smoking and are on drugs are not supposed to be in church.
Sisemi kwamba wanaokunywa sigara na madawa ya kulevya wasije kanisani.
But I'm saying if you are born again,
Lakini nasema kama umeokoka tena,
you must stay as a born again person.
kama umeokoka lazima ukae kama yule aliyeokoka.
Are you hearing me?
Je, unanisikia?
Let us be different so that the drunkard who comes in church
Wacha tuwe tofauti, ili ambaye anakunywa pombe akija kanisani ataona utofauti.
will notice the difference. You want triumph?
Unataka ushindi?
Avoid wickedness.
Basi ondokea uovu.
Avoid wickedness by all means.
Ondokea uovu kwa njia yoyote ile.
The Bible says in the book of Job 20 and verse 5.
Biblia inasema katika Ayubu 20 mstari wa 5.
I want you to read this with me.
Nataka usome haya nami.
Job 20 and verse 5.
Ayubu 20 mstari wa 5.
Listen to what the word of God says.
Hebu sikiza vile neno la Mungu linasema.
That the triumphing of the wicked is short,
Ya kuwa shangwe ya waovu ni ya muda kidogo,
and the joy of the hypocrite but for a moment.
na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu.
Listen to that.
Hebu sikiza haya.
If you continue being wicked,
Ukiendelea kuwa muovu,
your victory, your progress is short-lived.
ushindi wako, kuendeleza kwako ni kwa muda mfupi.
It's like God is saying, soon you will go down.
Yaani ni kama Mungu anasema hivi karibuni unaenda chini.
He said, the joy of the hypocrite
Anasema furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu.
is but for a moment. So triumphing is not for the wicked.
Kwa hivyo kushinda sio kwa wale waovu.
Are you getting blessed?
Je, unabarikiwa?
So that is very important.
Kwa hivyo hilo ni jambo muhimu sana.
Let me conclude by giving us number 8.
Wacha nimtamatishe hoja ya 8.
You want to enforce triumph this month?
Una kusisitiza ushindi huu mwezi.
Embrace a lifestyle of praise.
Kumbatia maisha ya sifa.
Embrace a lifestyle of joy.
Ishi na kumbatia maisha ya furaha.
Joyful living.
Kuishi katika furaha.
Gratitude-filled life.
Maisha ambayo yamejaa shukrani.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know, I wasn't a smiling person.
Je, unajua sikuwa mtu ambaye alikuwa anatabasamu.
Look at that one who is not smiling. What is that person waiting for?
Ambaye hatabasamu anangojea nini?
There are people smiling is hard work.
Kuna watu kutabasamu, kuonyesha meno ni kazi ngumu sana.
They live a life in sorrow.
Wanaishi maisha ya huzuni.
They are always regretting something.
Yaani hao wanajuta kwa kila kitu.
They are all, even Inspector Monica laughs.
Hata Inspector Monica hucheka.
Look, see that smile.
Inspector.
See, give us that.
Ona inspector anacheka.
Look at her. A military person laughs.
Mwanajeshi anacheka.
So what are you militating against?
Sasa wewe ni mwanajeshi wa
Relax your life. Can you be happy for a bit?
tulia. Tulia kidogo, furahi kidogo.
It's true, life is not fair.
Ni ukweli maisha sio mazuri,
But you can be fair to yourself.
lakini wewe pia kuwa mzuri kwako mwenyewe.
You know me, I come from a generation
Unajua mimi natoka kutoka kwa kizazi ambapo mwezi wa Disemba ulikuwa muhimu sana,
where December was very special. Because that would be the month you'd get a new shirt
kwa sababu huo mwezi utapata kaptula mpya na t-shirt mpya,
and a new t-shirt. And you had to walk throughout the whole village
na utatembea kijiji kizima ili watu wajue uko na nguo mpya.
so that people can know you have a new dress. You are not going anywhere.
Yaani uko tu unatembea tu.
It was a walk of fame
Yaani ilikuwa kutembea ujulikane ya kwamba uko na kaptula, kinyasa kipya.
that you have a new shirt. How many of you did that?
Wangapi wetu walifanya hivyo?
Even missionary.
Hata missionary.
Oh, man. Engineer, did you do that?
Engineer.
Are you serious, missionary? You, even Madam Euphemia? Man.
So I'm not alone.
Kwa hivyo siko Pastor Ken haelewi.
I know Pastor Ken does not understand. Pastor Ken doesn't understand. Even Pastor Esther does not understand what I'm talking about.
Pastor Esther haelewi haya.
Those of us who come from the left side of life,
Wale ambao wanatoka katika maisha upande wa kushoto,
I'm telling you.
na wacha nikwambie,
So we knew our happy month would be December.
tulijua mwezi wetu wa furaha ni mwezi wa 12, tarehe 24 hivi.
Especially 24th. We would go and singing and knock at people's door, and they would give us chapo, they would give us some coins.
Tungeenda tukigonga nyumba za watu wanatupatia mashilingi, ndururu.
It was a very happy month.
Ulikuwa mwezi wa furaha sana.
The only problem we had,
Shida moja tu, tarehe 26, siku ya boxing,
26, Boxing Day. We did not understand the meaning of Boxing Day.
hatukuelewa maana ya Boxing Day.
We thought Boxing Day was meaning boxing.
Ya? Tulidhani Boxing Day ni siku ya kupigana mangu.
Later we came to know
Baadaye tukaelewa,
that when Boxing Day meant you have received boxes of gifts
yani ulipokea zawadi pale Christmas, kwa hivyo sasa lazima uzifungue.
and now you have to unwrap them. Surely my people perish for lack of knowledge.
Watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa ufahamu.
Live a joyful life.
Ishi maisha ya furaha.
You have at most maybe 120 years.
Pengine kwa sana uko na miaka 120.
So wake up and be happy.
Kwa hivyo simama na ufurahi.
I met a friend who told me that the first thing that comes into his mind in the morning
Nilikutana na rafiki aliyeniambia anapoamka asubuhi jambo la kwanza linalokuja
is that this is the day that the Lord has made.
ya kwamba hii ndio siku,
I will rejoice and be glad in it.
mimi ndio siku Bwana ametenda, nitaifurahia.
Apostle Paul, my namesake, was in prison when he said, rejoice in the Lord. And again I say, rejoice.
Mtume Paulo alikuwa jela aliposema furahi katika Bwana, anasema tena furahini.
Now, please understand, there's a difference between happiness
Tafadhali elewa haya ya kwamba kuna utofauti kati ya kuwa na furaha na kufurahia.
and joy. Now, happiness is a product of happenings.
Sasa furaha ni inatokana na mambo yanayotendeka,
But joy
lakini kufurahia ni tunda na pia ni chaguo.
is a fruit. Ni tunda. And is a choice. You choose.
Unachagua
That I'm wearing second-hand clothes,
ya kwamba hakika navaa mtumba,
but it won't stop my joy.
lakini hautakataza furaha yangu.
I'm living in a rented house.
Ninaishi katika nyumba ya kukodisha, haitanikosesha kufurahi.
It will not stop my joy. I don't have a car, but I'm still happy.
Sina gari, lakini nina furaha.
I don't have enough money, but I will still be glad.
Sina pesa za kutosha, lakini nitafurahia,
For this is the day that my God has made.
kwa sababu hii ndiyo siku ambayo Mungu amefanya, nitafurahia na nifurahie na
I will rejoice and be glad in it. Nehemiah 8 and verse 10, the joy of the Lord is your strength.
Nehemia 8:10, furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu.
So the loss of joy is equal to loss of strength.
Kwa hivyo kupoteza furaha ni kusema umepoteza nguvu.
So if you see anybody that is not joyful, that's a weak individual.
Ukiona mtu ambaye hajafurahi, huyo ni mtu ambaye ni dhaifu.
Believe you me.
Hebu amini hayo.
Don't tell me you are an introvert.
Usiniambie ni mtu ambaye unanyamazaga, hatunanyamazaga.
Introvert what? If you are not joyful,
Kama hauna furaha,
you have no strength.
hauna nguvu.
When it comes to spiritual matters,
Inapokuja katika mambo ya kiroho, wewe ni mtu dhaifu.
you are weak. Happy people,
Watu waliofurahi, watu walio na furaha ni watu walio na nguvu.
joyful people, they are strong people. Let me show you something interesting.
Wacha nikuoneshe kitu ambacho ni cha muhimu.
Proverbs 17 verse 22.
Mithali 17:22 napomalizia haya.
As I finish this. Proverbs 17 verse 22.
Mithali 17:22, moyo uliochangamka ni dawa nzuri,
A merry heart doeth good like medicine, but a broken spirit
bali Bali roho iliyobondeka huikausha mifupa.
dries the bones. In simple words, joy increases immunity.
Yaani kwa maneno rahisi, yaani furaha inaongeza wewe kutokuwa mgonjwa.
The absence of joy
Kukosa furaha
lowers your immune system
kuna kufanya upate magonjwa sana,
so much that even the synovial fluid
ya kwamba ile fluid ambayo inaendelea ndani ya mwili wako
disappears.
inapotea.
Can you imagine? For just always, you are like about to fight somebody.
Yaani wewe tu unatakaga tu kupigana vita, unataka chakula, unauitisha chakula kama unataka kupiga,
You want to ask for food and you ask as if you are about to fight. You are at the sitting room and asking for food and breathing very hard.
uko pale siti, yaani unapumua na nguvu ukiitisha chakula.
As if you are the lion of your own tribe.
Yaani wewe ndio simba wa kabila lako.
Calm down.
Shuka chini, shuka chini na uwe na furaha, kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu yako.
Calm down and be joyful. For the joy of the Lord is your strength. For the kingdom of God is not eating and drinking,
Kwa sababu ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, lakini furaha, haki na amani katika Roho Mtakatifu.
but joy, righteousness, and peace in the Holy Ghost. Stand up in the presence of God.
Tusimame katika uwepo wa Bwana.
If you are joyful, can you just greet somebody?
Kama uko na furaha, msalimia, mwambie hii ni mwezi wangu wa kusisitiza ushindi.
Tell them, this is my month of enforcing triumph. Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Joy.
Furaha.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
I would really love for us to be joyful in our services.
Ningependa tuwe na furaha katika ibada zetu.
This is the best place you can be joyful.
Hapa ndipo pahali bora pa kuwa na furaha.
It will be very good if the praise team, when we are doing praise, can you decentralize and maybe can you be moving all over? I mean,
Tembeeni, tembeeni.
like could we cause some spiritual havoc?
Yaani tukuwe na vurugu ya kiroho
That you came to the house of God
ya kwamba ulikuja katika nyumba ya Bwana na shetani hakukusimamisha,
and the devil did not stop you. That you are before the Lord your God,
ya kwamba uko mbele ya Bwana Mungu wako
who changes the stories of men.
ambaye anabadilisha hadithi za wanadamu,
And so you can be happy.
na hivyo unaweza kuwa na furaha.
Can you be happy?
Unaweza kuwa na furaha.
Can you be happy?
Je, unaweza kuwa na furaha?
Can I test?
Hebu niangalie, nifanye mtihani.
Can I test you? Give us the Nigerian beat. Let's see. Let's try. You know, it is easier said than done.
Wacha tuone.
It is easier said than done. Nigerian beat. Let's try this. Let's try. Let me see. And then we'll connect it with some seven. Eh? And then we'll have Mr. Edwin lead some spiritual havoc.
Haleluya.
We want to show the enemy
Tunataka kuonyesha adui
that we are enforcing our triumph.
ya kwamba tunasisitiza ushindi wetu.
It is like you are putting your problems down
Yaani unaweka shida zako chini.
and you are saying, in spite of you being there, I can still praise and celebrate God.
Inasema hata kama uko hapo wewe shida, ninaweza kusherehekea Bwana.
Is that my king?
Haleluya, haleluya,
Done. Are we together, Mr. Dan?
haleluya.
Stretch forth to bless. You ready?
Amen.
Then let's go. Come on, a bit faster. I said Nigerian beat, not Zoom. A little faster, a little faster.
Bouger, bouger.
Hallelujah! Any of you have seen Tara?
Hey, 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 hey.
I wish some ladies would just begin doing some.
Only you can do what no man can do, Jehovah.
Only you can say what no man can say, Jehovah.
Only you can do what no man can do, Jehovah.
You work power. Only you reliable, Jehovah.
Only you can do what no man can do, Jehovah.
Okay. Continue dancing.
We jump, we jump, we jump.
Haya, twende kazi, twende kazi.
Only you can do what no man can do, Jehovah. Only you can do what no man can do, Jehovah. Only you can do what no man can do, Jehovah. Only you can do what no man can do, Jehovah. Only you can change what no man can change, Jehovah. Only you can do what no man can do, Jehovah. Only you can bless what no man can bless, Jehovah. Only you can do what no man can do, Jehovah.
Ruka, ruka, ruka.
Hey, moyo wangu
To request that on Saturday,
Nataka kuomba kwamba Jumamosi
we will have such mighty dances here.
tutakuwa na densi za ajabu kama hizo hapa,
Because where we have reached in our land buying project,
kwa sababu tulipofika katika mradi wetu wa kununua hii ardhi
we can still celebrate God.
tunaweza kumsherehekea Mungu.
So as we shall be giving whatever you have,
Kwa hivyo tutakapokuwa tunatoa kile ambacho uko nacho, ukileta nadhiri zako, tutasherehekea kwa nguvu.
remaining in your pledges, we will celebrate seriously. Do you promise not to bring gloominess here?
Yaani unaahidi hautakuja ukiwa hivyo hohehahe.
Hallelujah. And I want on Saturday, Missionary Alice, Madam Euphemia, you shall be leading the Tarab group.
Yaani Madam Euphemia na Missionary Alice tutakuwa tunaongoza taarab.
Hallelujah.
Amen.
Amen. I mean, if you are not going to be happy in the house of God,
Amen. Kama hautafurahia katika nyumba ya Bwana, basi kuna shida na wewe kwa haki.
something is seriously wrong with you. Amen.
Amen.
Lift up your hand. I bless your week in the name of Jesus.
Nabariki wiki yako katika jina la Yesu.
Go and enjoy triumph.
Enda na ufurahie ushindi.
Receive reports that will make your rejoicing real.
Pokea habari ambazo zitafanya furaha yako iwe hakika.
Let that battle be transformed into a victory.
Wacha hiyo vita iwe ushindi
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Peace be upon you.
Wacha amani iwe juu yako, baraka za Mungu ziwe juu yako,
The blessings of the Lord be upon you. The goodness of the Lord show up for you.
wema wa Mungu uonekane kwako katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Give the Lord a mighty praise.
Tumpatie Bwana sifa na shangwe.
Amen.
Amen.
Maybe you are here and you're not born again.
Pengine uko hapa na hujaokoka na unataka kumpa Yesu maisha yako.
And you want to give your life to Jesus. I would really love to pray for you.
Ningependa kukuombea.
Do we have somebody like that?
Je, kuna mtu kama huyo?
You know you're not born again and you want to give your life to Jesus.
Unajua hujaokoka na unataka kumpa Yesu maisha yako.
Anyone?
Yeyote?
All right. You're blessed.
Mmebarikiwa.
Please talk to somebody. Tell them, surely goodness and mercies. Go ahead.
Follow me all the days of